Samia amekuja kuharibu amani ya Watanzania. Samia niwaambieni jamani, hafai hata kidogo. Hebu angalieni tu wana CCM wenzake kuanzia ngazi za chini, hakuna anayemtaka hata mmoja. Madiwani wanaogombea si CCM si nini nini, wao chama wao kipumbavu, wameweka majina yao, lakini kila mtu aliyeweka jina lake, jina lake halipo. Wanaleta majina yao wanaotaka wao. Toka tumepata uhuru jamani, hivyo vitu vilikuwa havipo. Huo ni wizi na utapeli wa wazi wazi. Tunachoweza kusema, polisi kama ameshindwa kumtoa huyo malaya, huyo mwanamke, tunaomba jeshi la Tanzania, tunaomba jeshi la Tanzania muweze kusimamia nchi kwa sasa hivi, kwa muda huu, mpaka mambo yaweke sawa. Kama mambo yenyewe yanafanyika hivyo kuanzia hata chini huku, wote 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 wanalalamika, wameweka majina yao kuanzia wabunge, kuanzia madiwani, yani mpaka watu wa chini wameweka majina yao, wametolewa, halafu wanaleta majina yao wao. Huo ni ukosefu wa amani na ni wizi, na ni wizi kabisa wa live. Huyu mtu ni hatufai hata kidogo. Na hao watu ambao walimsindikiza kuchukua si fomu ya kugombea urais, wale watu wote wamelipwa. Leo wanasema kwamba Tanzania tuchange bilioni 100, sijui bilioni 100, sijui milioni 100, sijui whatever something like that. Hizo pikipiki wamezonunua nchi nzima, baskeli wamezonunua nchi nzima, ni kodi za sisi wananchi. Halafu tena wanakuja kwamba watu wachangie kitu gani, wanakuja kudanganyisha na bado wanaendelea kuchukua nani kodi za wananchi. Jamani, huyo mtu hatufai. Tutatumia maneno mpaka makali kwa ajili yake. Katutoa uoga wananchi wote, katutoa uoga. Samia hatufai, hatufai, hatufai tena. Tunaombeni kwenye mikutano mnakokwenda kule mzomee, hafai, hafai hata kidogo. Hao kwanza watu mnaenda mikutano hata kama mmelipwa, wajumbe, msikubali kwenda kiboyaboya. Hii ni nchi ya sisi wote. Mnalipwa 100,000, 200,000, itawasaidia nini ndani ya miaka 5? 200,000 utanunua kuku, nyama imeisha. Hebu angalia wagombea eti wagombea wenzio wa urais ambao mmewaweka. Ni aibu kwa taifa. Yaani nimeshaongea mpaka napata hasira, yani natamani sijui nipai sijui nije nimfanyeje. Mwanamke huyo hatufai hata kidogo. Halafu nao sema natumia matusi, matusi yangu yanazidi au mauaji yanayofanyika Tanzania, utekaji wanaofanya. Tunaongea maneno makali kwa sababu tumeongea maneno ya upole, yanashindikana, lazima tushindilie. Asanteni. Samia, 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 tuachie nchi yetu. Samia jamani, kubaka demokrasi, kulazimisha urais sio big deal. Sio big deal kabisa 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 kabisa. Hufai kuwa rais, nimeshasema hata wa mjusi wewe Samia Suluhu Hassan. Hufai kuwa rais hata wa mjusi kabisa. Naongea na wewe Samia. Umechafua wananchi wengi, ukutaki hatukutaki. Ipo kukaa unatulazimisha kutakutokea puani, nakwambia. Umechukua fomu ya urais kulazimisha. Mpinzani wako ni nani katika urais? Mboyo nani? Lissu umemweka ndani. Umemweka ndani kama ni yako. Kama nani yako? Uache, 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 uache. Nasema tena Samia Suluhu Hassan, achana na mambo ya urais, hatukutaki. Hufai kuongoza hata mjusi wewe Samia Suluhu Hassan. Sasa kama hufai kuongoza hata mjusi, unatuongozaje sisi raia wa Tanzania ambao hatukutaki 99.9? Raia wa Tanzania milioni 60 hatukutaki. Wanaokutaka nao kina Kikwete, mabwana zako.
Au akina Gwajima, Gwajima ni mwanamke jamani, sio Gwajima yule Gwajima wetu aliyefungua kanisa, hapana. Kuna Gwajima lile lisagaje ambalo linamsaga Samia.